Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. BBC yafichua uuzaji haramu wa watoto wachanga kupitia mtandaoni kwa kisingizio cha kuwasili nchini China. Chama tawala nchini Burundi chafanya kikao kushauriana kuhusu mgombea wao wa uraisi, huku suala la ikiwa Rais Nkurunziza anaruhusiwa likibakia kitendawili. Je, ni mwisho wa safari ya Jeremy Clarkson? Nyota huyo wa hapa BBC wa kipindi maarufu cha Top Gear amesimamishwa kwa madai ya kumrushia ngumi msimamizi wake.
Viwanja viwili kutoa timu nyingine mbili zitakazoingia hatua ya robo fainali ubingwa wa Ulaya. Je, Chelsea kuitoa PSG Stamford Bridge na Bayern Munich wakiwa kwao baada ya kubanwa na Shakhtar Donetsk watasonga mbele au wageni wataondoka kwa shangwe?
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Uchunguzi wa BBC umedhihirisha tatizo la kuwepo matangazo ya kuuza watoto wachanga kwenye mitandao, wengine kwa kivuli cha kwamba wanaasili mtoto. Licha kwamba kuasili mtoto ni halali China, hata hivyo kuuza ni kinyume na sheria. Inakadiriwa kuwa watoto 20,000 hutekwa kila mwaka, ambapo wengi huishia kuuzwa kwa madai kuwa wanaasili. Arnold Kayanda ana maelezo zaidi.
Hizi ni nyuso za watoto walioibiwa China. Hadi watoto 20,000 hutekwa kila mwaka. Miongoni mwao Xiasong alinyakuliwa mtaani miaka 8 iliyopita akiwa na umri wa miaka 5. Tangu wakati huo, baba yake amedhamiria kumsaka mpaka ampate.
绝对找回来！我这几 天也做梦，也梦见找到了，因为那段时间天天梦见他，经常梦见他在求助我，说爸爸你不 要我了，这样。
Nilikuwa nikipata majinamizi nikimwona Xiasong akisema, baba, hutaki kunitafuta. Huamka nimejaa jasho. Lakini sasa naota nikiwa namtafuta na sote wawili tuna furaha.
Polisi mara kwa mara hufanya uvamizi wa ghafla kwa wanaofanya biashara haramu ya watu, biashara iliyoshamiri kutokana na watu wasio na watoto. Lakini polisi wanasema watoto walionyakuliwa wanauzwa mtandaoni chini ya kivuli cha kuwasili. Kutoa tangazo la kuwasili mtoto si kinyume cha sheria ya China, lakini ni haramu kuuza mtoto. Tangazo hili linaonyesha wazi kumuuza mtoto kwa dola 30,000. Mtafiti wetu anayejifanya kama mteja aliwasiliana na muuzaji, na baada ya hapo kupitia simu ya mkononi tulionyeshwa mtoto.
喂，你好。
Hata hajafika mwaka mmoja, mchanga kushindwa hata kujitambua kuwa anauzwa.
再把它举高一点吧。
Muuzaji alisema hana uwezo wa kutunza watoto wake.
就是 这个宝宝，我看不到它，你再高一点点。
Akirekodiwa kwa siri, daktari huyo amesema watoto hao pia walikuwa wakiuzwa hospitalini.
Ili mradi tu familia zinakubaliana na taratibu zinafuatwa, baada ya kujifungua hakuna anayetakiwa kujua.
Lakini baba huyu ana hamu sana ya kujua nini kilimsibu mtoto wake wa kiume kwa miaka 8. Bwana Shao amevuka China nzima akimsaka mwanaye, lakini kwenye nchi yenye ukubwa kama China nafasi ni ndogo mno. Arnold Kayanda, BBC.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Zaidi ya watu 40 wamefariki dunia katika ajali ya barabarani ikihusisha basi la abiria na lori la mizigo katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa. Polisi huko wanasema zaidi ya watu 20 wamejeruhiwa katika ajali hiyo, ambapo lori na basi liligongana wakati dereva wa lori alipojaribu kuhepa shimo barabarani. Mtuhumiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya mwanasiasa wa Urusi Boris Nemtsov amesema amelazimishwa kukiri alihusika. Zaur Dadayev alishtakiwa mwishoni mwa wiki pamoja na mtu mwingine huku akisisitiza hana hatia. Bwana Dadayev aliwaambia watu waliomtembelea gerezani kuwa alifungwa kamba kwa siku 2 huku akibebeshwa begi na kukiri kwake kungemfanya rafiki yake aachiliwe huru.
Maafisa wa Iraq wamesema majeshi ya serikali yameteka tena sehemu kubwa ya mji wa kaskazini mashariki ya Tikrit wakati huu wanapokabiliana na wapiganaji wa Islamic State waliokuwa wakishikilia mji huo. Harakati za kuteka mji huo aliozaliwa Saddam Hussein ni kubwa kufanywa na majeshi ya serikali dhidi ya IS. Kuna wasiwasi muswada wa sheria wenye lengo la kuongeza kiwango cha uzazi nchini Iran unaweza kuwafanya wanawake wazae sana. Chini ya muswada huo wa sheria kutaondoa haki kufunga uzazi kwa hiari. Pia wanawake wasio na watoto itakuwa vigumu kuajiriwa. Hali kadhalika mswada huo utafanya hali iwe vigumu kwa wanawake kuachika. Chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kimekuwa kinafanya mkutano kujadili mipango ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Juni. Rais Pierre Nkurunziza hajatangaza atagombea au la, lakini makundi ya kiraia yamekuwa akisema ikiwa ataongezewa awamu ya tatu kuiongoza nchi, muhula huo hautakuwa halali. Hali hiyo ya utata imejitokeza kwa kuwa rais anasema haifai muhula wake wa kwanza kuhesabiwa, kwani alichaguliwa wakati huo kupitia bunge. Salim Kikeke yuko mjini Bujumbura hivi sasa. Na ndo tunaungana naye moja kwa moja kama tunavyomuona hapo. Salim, tunafahamu mkutano unaendelea na kuna uwezekano unaashiria kwamba chama huenda kikamteua tena Rais Nkurunziza. Kuna ukweli gani hapo?
Zuhura, ni vigumu kusema kama chama moja kwa moja kitamteua hivi sasa tunavyozungumza. Ndio mkutano bado unaendelea, lakini tulipozungumza nao hawakusema kwamba wamekutana mahususi kabisa kwa ajili ya kuzungumzia jina la mgombea kutoka CNDD-FDD. Lakini kitu ambacho kilionyesha kwamba huu mkutano una umuhimu sana ni kwamba wakati wajumbe, na ni wajumbe wazito kabisa nazungumzia hapa wa CNDD-FDD, wakati wakiingia kwenye chumba cha mkutano hawakuruhusiwa kuingia na simu au kalamu au hata kipande cha karatasi, na hiyo kuonyesha kwamba si mkutano wa kawaida bali ni mkutano wa hali ya juu sana, na si kwamba katika kikao hiki au viwili vijavyo vitakavyofuata watatangaza jina, pengine watazungumzia mgombea, lakini hawata kuwa wakizungumzia moja kwa moja hiyo, na ni mchakato wa muda kidogo, na tarehe ya mwisho ya kutangaza mgombea itakuwa Aprili tarehe 30. Mapema nilizungumza na rais mwenyewe Pierre Nkurunziza, hakutaka kuzungumzia kabisa swala hilo kama atagombea au la, na hivyo akasema jambo hilo tulipeleke katika makao makuu ya CNDD-FDD, na nilikutana na mwenyekiti wa CNDD-FDD na kusema kwamba kama jina lake litapita, pamoja na kuwa kuna vifungu vya sheria vya katiba na ule makubaliano ya Arusha, kama kutakuwa na utata wowote basi kuna vyombo husika vitatatua swala hilo.
Tunasema kwamba kuna court yenye inashughulika na mambo ya katiba. Kama kutakuwa na kutaelewana, tutauliza hiyo court.
Kwa hiyo unachosema kwamba kuna uwezekano Rais Nkurunziza akawania tena?
Ni kweli kuna uwezekano.
Salim, swala hili la kugombea muhula wa tatu ni swala la katiba au ni la chama?
Inategemea unalitizama vipi. Makubaliano ya Arusha yale yalisema kwamba mgombea urais haruhusiwi kugombea zaidi ya mihula miwili. Katiba nayo inasema mgombea rais hawezi kwenda zaidi ya mihula miwili. Lakini sasa katika kipengele kile kifungu cha katiba kinasema kwamba rais anatakiwa achaguliwe na wananchi. Sasa utakumbuka mwaka 2005 alipochaguliwa hakuchaguliwa na wananchi, alichaguliwa na wabunge. Kwa hiyo watu wanaomuunga mkono wanasema kwamba hakuchaguliwa na wananchi, kwa hiyo uchaguzi wa mwaka 2010 ndio alichaguliwa na wananchi, kwa hiyo amefanya kipindi kimoja, kile cha kwanza hakihesabiki, na iwapo atarudi tena basi atakuwa anamaliza kile kipindi cha pili. Kwa hiyo utata huo, na kama ulivyomsikia mwenyekiti hapo wa CNDD-FDD anasema iwapo jina lake litapita, halijapita bado, lakini likipita na watu wakasema kwa nini, basi watakwenda mahakamani kutafuta tafsiri ya katiba ya nchi na makubaliano ya Arusha, ingawa CNDD-FDD wenyewe wanasema kwamba katiba ndio wanaishikilia zaidi.
Shukran sana. Ni Salim Kikeke akiwa mjini Bujumbura nchini Burundi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Unatupata kupitia Star TV Tanzania, QTV Kenya, RTMB huko Burundi, Teledis Rwanda na RT Mantash na Raga TV katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kimekuwa kinafanya mkutano kujadili mipango ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Juni. Rais Pierre Nkurunziza hajatangaza atagombea au la, lakini makundi ya kiraia yamekuwa yakisema ikiwa ataongezewa awamu ya tatu kuiongoza nchi, muhula huo hautakuwa halali. Imedhihirika kuwa Uchina inakabiliwa na tatizo la wizi wa watoto wachanga wanaouzwa kupitia mitandaoni. Uchunguzi uliofanywa na BBC unakadiria kuwa hadi watoto 20,000 huibiwa kila mwaka na wengi wao huuzwa licha ya juhudi za polisi kukwamisha uhalifu huo. Manowari za kivita za NATO zimeanza mazoezi ya kivita katika eneo la bahari ya Black Sea. Mpango huo unalenga kuzihakikishia nchi wanachama huko Ulaya Mashariki kuhusu tabia inayotia wasiwasi na isiyotabirika na Urusi. Kremlin imeishutumu NATO kwa michezo yake yenye dalili za uchokozi wa kivita na kuonya kuwa kuwepo kwake karibu na mpaka wa Urusi kunaweza kuwa na madhara makubwa katika kusuluhisha mgogoro wa Ukraine. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Tuko hapa kuwatoa wasiwasi. Huu ndio ujumbe unaotolewa na NATO kwa wanachama wake ambao wanapakana na Urusi. Moscow inaona mambo tofauti. Kremlin inaelezea hatua hii ya mazoezi haya kama michezo ya kutishia ya kijeshi. Ndani ya saa moja tu, manowari za kivita 5 zimefika katika maji ya Bulgaria huko Black Sea, makamanda wa NATO wakielezea kuwepo shughuli zisizo za kawaida za Urusi.
Some Russian ship and even
Tumekuta baadhi ya manowari na hata ndege za kivita za Urusi. Baadhi ya ndege hizo zimeruka juu ya manowari yetu hapa. Sijui wanataka nini.
I don't know what they want.
Wakati picha hizi zinapigwa, mifumo ya rada za NATO ilipiga picha ya ndege ya kivita ya Urusi iliyokuwa inaruka kuelekea manowari za NATO. Lakini ndege hiyo iliyodhaniwa kufanya uchunguzi ilishindwa kuonekana kwenye upeo wa macho. Vyombo vya habari vya umma vya Urusi vinasema serikali inajibu hayo mazoezi ya kivita ya NATO kwa kufanya mazoezi yake ya mashambulizi kwenye manowari zake yenyewe katika eneo la Black Sea.
Ni wazi kama tuko huko nao pia wako huko. Kama wameamua wanataka kufanya mambo yao karibu nasi, hilo ni shauri yao. Hawawezi kuwa na mazoezi mengi zaidi ya hapo.
Mazoezi haya ni sehemu tu ya mipango mipana ya NATO kuongeza kuwepo kwao kijeshi karibu na Urusi. Ngome 6 za kijeshi zimeimarishwa kote Ulaya Mashariki katika kile NATO inachokielezea ni kujilinda kulikosababishwa na kubadilika kwa mazingira ya kiusalama. Wakati maafisa wa kijeshi hapa hawawezi kubahatisha tu kwa kile kinachodhaniwa kuwa ni malengo ya muda mrefu ya Moscow, wanataka mpango wa mafunzo ya kijeshi ya wiki 3 uonyeshe kuwa NATO ina uwezo wa kulinda nchi wanachama wake. Zawadi Machibya, BBC.
BBC imemsimamisha kazi mmoja wa watangazaji wake nyota Jeremy Clarkson wa kipindi cha Top Gear. Inadaiwa alimpiga mmoja kati ya watayarishaji wa kipindi hicho. Top Gear ndio kipindi chenye watazamaji wengi na hivyo kuifanya BBC kuwa moja wapo ya televisheni zenye watazamaji wengi duniani. Sasa BBC imefikia uamuzi wa kutorusha hewani vipindi viwili vilivyobaki msimu huu hapa Uingereza. Maelfu ya mashabiki wameanzisha kampeni ya kutaka arejeshwe tena. Kasim Kaira ana taarifa zaidi.
Siku moja baada ya kusimamishwa kazi, bado mtangazaji maarufu Jeremy Clarkson hajaonekana hadharani. Anashutumiwa kumpiga ngumi mtayarisha vipindi katika kile kilichoitwa mzozo wa mlo, tukio ambalo limeongezea orodha ya vituko vya mara kwa mara ambavyo vimemfanya Clarkson kuwa mtu mwenye utata. Asubuhi ya leo, mmoja wa watangazaji wenzake kwenye kipindi maarufu cha Top Gear ameonekana akimtetea.
No, I think he's been involved in a bit of a dust-up, but I don't think it's that serious.
Alihusika katika mvutano mdogo, lakini sidhani kwamba kulikuwa kitu kikubwa kama inavyodaiwa.
Yes.
Mashabiki wengi wa kipindi cha Top Gear hawaoni sababu ya kumsimamisha kazi Bwana Clarkson. Zaidi ya watu 300,000 wametia sahihi pendekezo la kumrejesha kazini. Haya yote yanatilia shinikizo shirika la BBC ambalo tayari linafahamu jinsi uamuzi wake kuhusu watangazaji wake mashuhuri unavyofuatiliwa kwa karibu.
Bigger than the BBC.
Hakuna mtu aliye mkubwa kushinda BBC.
I don't know the facts. I don't know.
Sina maelezo kuhusu kilichofanyika kwa kweli, ila nadhani hili ni swala la BBC la ndani. Wakishindwa kumdhibiti, labda wamwachishe kazi, lakini naamini watapata suluhu, kwani maisha yangu yote nimekabiliana na wasanii wenye utata.
I've done it all my life.
Vipindi viwili vya Top Gear vilivyokuwa vikitayarishwa vimesimamishwa na kuna wasiwasi ikiwa kipindi chenyewe kitarudi msimu huu. Ikiwa uamuzi utachukuliwa kutomrudisha Jeremy Clarkson kazini, Perry McCarthy aliyeanza na kipindi hiki kama dereva asiyeonekana yaani Stig, ana shaka kuhusu kipindi chenyewe.
Can Top Gear survive without Jeremy? In my book, no, I don't think so.
Je, Top Gear inaweza kuendelea bila Jeremy Clarkson?
I really don't. I think that he's the absolute energy. He's the force inside that team.
Sidhani. Sina shaka kwamba yeye ndiye nguzo na nguvu ya kipindi hicho.
As I've said before, I think he's highly creative.
Kama nilivyosema, yeye huleta furaha na kivutio fulani kwenye kipindi.
The way he just brings fun, absolute fun out of the screen.
Formula One is like having some money and putting it in an ISA. So
Jeremy Clarkson, watangazaji wenzake na mashabiki wote wanasubiri kuona matokeo ya uchunguzi unaofanywa na BBC na athari zitakazofuatia uchunguzi huo. Kasim Kaira, BBC.
Yeah, you will, he's right. And on that bombshell, it is time to end. Thank you so
Baadaye utaona Sierra Leone inavyotaka kuinusuru kandanda yake kwa kuondolea adhabu ya kuwafungia wachezaji wake waliofungiwa kwa makosa ya kupanga matokeo wakati wa mechi ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2008. Charles Hilary atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa za michezo baada ya muda mfupi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Na sasa moja kwa moja kwake Charles Hilary na taarifa za michezo. Karibu Charles.
Naam, asante sana Zuhura. Baada ya jana mabingwa watetezi Real Madrid na Porto kupenya robo fainali ya ubingwa wa kandanda kwa vilabu barani Ulaya, usiku huu hapa London, Chelsea ni wenyeji wa PSG ya Ufaransa. Chelsea wana bao moja la ugenini walilolipata kule Ufaransa wiki mbili zilizopita walipotoka sare ya bao 1-1 na PSG. Msimu uliopita Chelsea ililaza PSG katika robo fainali ilipobirua matokeo ya kufungwa 3-1 na kushinda nyumbani kwa mabao 2-0, na Chelsea wakaweza kusonga mbele kwa bao la ugenini. Lakini PSG wakati huo haikuwa na mshambuliaji wake hatari Zlatan Ibrahimovic, na zaidi ya hayo wamiliki wa PSG safari hii ambao wanatoka kule Qatar wamesema watawapa kitita cha euro 250,000 kila mchezaji iwapo watawatoa Chelsea. Na tusubiri.
Mechi nyingine ni kule Bavaria, Munich, Ujerumani, kati ya Bayern Munich dhidi ya Shakhtar Donetsk ya Ukraine. Hii ni mechi ambayo inatazamiwa kuwa ngumu kwa wenyeji Bayern Munich. Mechi ya awali timu hizi hazikufungana na mara moja tu Bayern waliondolewa katika michuano ya Ulaya baada ya kutoka sare ya bila bila mechi ya awali dhidi ya Liverpool mwaka 1981. Shakhtar hii ni mara yao ya tatu kucheza hatua ya timu 16. Tuangalie mechi iliyosisimua jana ya ubingwa wa Ulaya kati ya Real Madrid na Schalke 04. Mimi ni mmoja wa wale ambao walikuwa wanahisi ingekuwa ni mechi ya upande mmoja, lakini Schalke nusura wa waadhiri Madrid kwao. Cristiano Ronaldo aliokoa Real Madrid kwa kupachika mabao mawili katika mechi iliyoishia kwa mabao 4-3 ushindi kwa Schalke, lakini mabingwa watetezi Madrid walifanikiwa kupenya hadi robo fainali kwa ushindi wa jumla ya mabao 5-4 kutokana na mabao mawili walioshinda wiki mbili zilizopita kule Schalke. Kocha wa Real Madrid Carlo Ancelotti hata hivyo aliwaomba radhi mashabiki wao kutokana na mchezo mbovu waliocheza.
Es claro que lo siento mucho porque, como todo el mundo ha visto, hemos jugado muy, muy mal.
Naomba radhi sana.
Esto no es bueno para nuestra imagen, para la imagen de nuestro club.
Kila mtu aliona tulicheza vibaya sana. Hii si nzuri hata kidogo kwa taswira yetu na ya klabu pia.
Esto lo sentimos, lo siento mucho en este sentido.
Nawaomba sana radhi.
Creo que el respeto que nos han reservado los aficionados son totalmente merecidos.
Nadhani tunastahili kuzomewa kama walivyofanya mashabiki.
Esto nos va.
Ni Carlo Ancelotti huyo, meneja wa Real Madrid. Mshambuliaji wa Swansea City Bafetimbi Gomis amerejea mazoezini baada ya kuzirai uwanjani timu yake ilipozabwa 3-2 na Tottenham katika ligi kuu ya kandanda ya England tarehe 4 mwezi huu. Gomis aliyewahi kuzimia uwanjani mara tatu mwaka 2009 alianguka mara tu Spurs walipopata bao la kuongoza dakika ya 6. Mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa aliondolewa kwa machela uwanjani na baadaye kupelekwa hospitalini. Swansea imethibitisha kurejea kwa Gomis mazoezini, lakini haijafahamika kama atacheza dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Liberty siku ya Jumatatu. Na Wizara ya Michezo ya Sierra Leone imefuta adhabu ya kuwafungia wachezaji 15 pamoja na maafisa waliotuhumiwa kupanga matokeo. Uamuzi huo umeungwa mkono na rais wa nchi hiyo na umefanywa kwa sababu ya kuokoa soka ya nchi hiyo inayodidimia. Tuhuma hizo zilihusiana na mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2008 dhidi ya Afrika Kusini, ambapo timu hizo hazikufungana. Waliohusishwa ni pamoja na nahodha Ibrahim Kargbo, Ibrahim Koroma, Samuel Balai na Christian Koka, wakati waamuzi na maafisa wengine 8 walifungiwa kwa muda usiojulikana. Ni hayo tu katika michezo Zuhura usiku huu.
Shukran sana Charles Hilary kwa taarifa hizo za michezo na kwa ujumbe wako. Hasa tumezungumzia kuhusiana na swala lile la watoto wachanga kuuzwa kule China. Otmar Kayombo wa Tanzania anasema dunia sasa imekwisha, hadi binadamu wamekuwa bidhaa. Kashimbe mjomba wa watu wa Kahama anasema hiyo kali, biashara haramu zitaisha lini? Mungu tuepushe na mikosi ya kila siku. Na Miraji Mwana Kibinda wa Morogoro anasema hao wanauza watoto, sijui wanatupeleka wapi? Yaani uendeshe maisha kwa kuuza mtoto wako, hiyo hatari. Na hatimaye utaona picha hizi sasa hivi kutoka Afrika Kusini ambapo kamera zilifanikiwa kunasa mwandishi mmoja wa habari amekumbwa na madhila alipotaka tu kuanza kutangaza live. Hebu tuone kidogo. Mwandishi wa habari huyo unavyomwona alikuwa ndo anataka kuanza kuripoti nje ya hospitali mjini Johannesburg. Baada ya watu wawili kama unavyoona hapo wakaanza kujizungusha hapa na pale, mara wanamzingira. Unaona sasa anavyobabaika, na akaanza kuwatisha hao vijana wawili, wakaanza kuwatisha wenzake wengine aliokuwa nao kabla ya kuiba simu yake. Tena hiyo simu huyo mwandishi alitoa mpaka alipotishiwa na bunduki. Bahati nzuri katika hilo sakata ndo kama unavyoona, angalia hawa hata hawa manake wanajitoa fahamu kama vile watu waoni kwamba anaonekana na kamera wanaiona. Haya, bahati nzuri hajajeruhiwa mtu, lakini ndo simu iliondoka. Mambo hayo. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet bbcswahili.com. Kama unavyoona hapo kuna maelezo ya kina kuhusu baadhi ya taarifa ulizoziona hapa. Nyingine makala mbalimbali, taarifa za michezo zipo kwa video, Picha na maandishi. Na ukipenda kusikiliza pia vipindi vya redio vya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Humo utasikia kipindi cha Amka na BBC cha redio na Dira ya Dunia cha BBC asubuhi. Na sisi taarifa zetu nyingine za televisheni, Dira ya Dunia unaipata humo humo kwenye mtandao wetu. Ingia mwenyewe huko. Na kabla kukamilisha Dira ya Dunia, habari kuu leo. Chama tawala nchini Burundi CNDD-FDD kimekuwa kinafanya mkutano kujadili mipango ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa mwezi Juni. Upinzani na makundi ya haki za binadamu na viongozi wa dini wamemtaka Rais Pierre Nkurunziza asitangaze nia yake na kusema kuwa ikiwa atafanya hivyo atakuwa kakiuka katiba na pia mapatano ya Arusha. Uchunguzi wa BBC umedhihirisha tatizo la kuwepo matangazo ya kuuza watoto wachanga kwenye mitandao, wengine kwa kivuli cha kwamba wanaasili mtoto. Inakadiriwa kuwa watoto 20,000 hutekwa kila mwaka, ambapo wengi huishiwa kuuzwa kwa madai kuwa wanaasili. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote usiku mwanana.